Waziri wa Vyama vya Ushirika Simon Chelugui ametoa changamoto kwa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo kuzingatia mikakati mipya ya soko ambayo itawaepusha na majanga katika sekta ya ushirika inayobadilika kila mara. Alikuwa akizungumza katika mkutano wa 38 wa mwaka wa kila mwaka wa Kimisitu Sacco uliofanyika katika ukumbi wa KICC.
We have got active membership which grew by 15.5% to 10,492 members in the year 2022. The total asset base for the SACCO increased from Kenya shillings 8.5 billion in 2021 to Kenya shillings 9.162 billion in 2022. The key achievement for the SACCO, which are very notable in the financial year 2022, one is to hit a billion mark in terms of the revenue actualization.
Sustainability of your SACCO is much more important than a one-day dividend payout. We are moving and mobilizing with the formation of government, establishment of this standalone ministry of cooperatives and MSME. The cooperative future is bright. You should be able to make provision for capitalization of your society, of your SACCO, so that in case of challenges and pandemics like COVID that came, the drought that we are going through, your society, your SACCO is not affected.